Moja kati ya interview ambayo alishawahi kufanya Diamond Platnumz, alishawahi kukiri kabisa kwa kinywa chake mwenyewe kwamba anaogopa sana kudeti na mwanamke ambaye wanafanya naye kazi moja, kwamba yeye ni msanii then adeti na mwanamke ambaye ni msanii pia. Akasema hicho kitu kwake anakiogopa sana kwa sababu kwenye sekta mapenzi ana wivu sana. Kwa hiyo hawezi kuvumilia kumwona mpenzi wake anaenda kwenye shows, lakini pia anafanya collab tofauti tofauti na wasanii mbalimbali. Anahisi kwamba lazima tu ataibiwa, au sio? Ya, kwa hiyo mwanamke bwana, kufanya kazi ya usanii at the same time huko na mpenzi wako au mume wako, design kama inakuwa ni ngumu sana kuvumiliana kwenye hiyo hali. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye kabisa akaweza kukiri kwamba ni ngumu sana kudeti na mwanamke ambaye wanafanya naye kazi moja kutokana na hayo maelezo yake, au sio? Moja kati ya wanawake ambao walishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz at the same time walishawahi kufanya game la mziki au walishawahi kushiriki kwenye tasnia ya mziki alikuwa ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ambapo hapo awali mwanzo kabisa Zarina Hassan alishawahi kusema kwamba yeye bwana katika utoto wake wote mpaka ukubwani anapenda sana fani ya mziki, na alishawahi kusema kwamba yeye bwana alishawahi kuimba tuzo mbalimbali, alishawahi kuchukua huko Uganda, alianza kuimba mziki toka anasoma shuleni. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mziki ulikuwa ni moja kati ya kitu chake kikubwa ambacho anakipenda kukifanya, au sio? Ijapokuwa kwa sasa hivi ashiriki tena kwenye swala zima la mziki, na toka alipokutana na Diamond Platnumz design kama swala la mziki basi akawa amelitupilia kabisa mbali, unaona ili kuweza kutimiza ile ndoto au haja ya Diamond Platnumz kwamba yeye bwana anajisikia vibaya, ajisikie amani anapodate na mwanamke ambaye wanafanya naye kazi moja, kutokana na zile sababu ambazo nimezisema hapo awali. Kwa hiyo Zarina Hassan hilo swala la mziki akawa amelipotezea kabisa, ijapokuwa alikuwa na date na mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa na uwezo wa kuongeza kitu fulani kwenye mziki wake, au sio? Lakini kutokana na kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaogopa sana kudate na mwanamke ambaye anafanya mziki, kwa hiyo Zarina Hassan akaona sio kesi, akaachana nao mziki. Sasa hivi akajikita sana kwenye swala zima la biashara, au sio? Walifanikiwa kuzaa watoto. Zarina Hassan na Diamond Platnumz kwa sasa hivi hawapo tena pamoja, lakini tunaweza tukasema kwamba wawili hawa kwa sasa hivi ni wazazi, si ndivyo? Kwa sababu wana watoto. Sasa Diamond Platnumz akaingia katika mahusiano na mtu mwingine ambaye alikuwa ni Hamisa Mobetto, au sio? Na Hamisa Mobetto bwana, design kama yeye hakuweza kupata fursa ya kudeti na Diamond Platnumz wazi au kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana mziki, au sio? Licha kwamba yeye alianzia kwenye video vixen, lakini baadaye akaja kwenye stylish, lakini kwa sasa hivi amejikita sana kwenye mziki. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao walipoteza sifa za kuwa na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu anapenda mziki, au sio? Kwa hiyo moja kati ya sababu ambazo tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto hakupata nafasi, licha ya kwamba kuna sababu labda nyuma pazia ambazo sisi hatuzijui, lakini sababu ambayo tunaweza tukasema kwamba ni ya wazi zaidi ni kwamba Hamisa Mobetto anafanya mziki. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa akaona kwamba isiyo kesi, akaachana naye, au sio? Sasa mwanamke ambaye kwa sasa hivi yupo na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi ni Tanasha Donna, Tanasha Donna Oketch kutoka kule nchini Kenya. Mwanadada huyu kipindi anakutana na Diamond Platnumz alikuwa hajajikita sana kwenye mziki, unaona? Alikuwa anafanya kazi yake ya radio presenter, lakini pia alikuwa ni video vixen, lakini swala zima la kuimba alikuwa bado hajajikita sana huko, unaona. Na hata kipindi anakutana na Diamond Platnumz bado alikuwa hajawahi kutoa kibao chochote kile ambacho kilimtambulisha kimataifa au kilimtambulisha Kenya nzima, au sio? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mziki kwake ilikuwa tu ni kama vile ni moja kati ya burudani ambazo anazifanya, au sio? Yani moja kati ya kitu ambacho kinamfurahisha tu, lakini bado alikuwa hajafanya kama mziki ndo moja kati ya biashara au moja kati ya kitu ambacho kitamuingizia mapato kwenye maisha yake, au sio? Lakini baada ya Tanasha Donna kukutana na Diamond Platnumz wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Design kama Tanasha Donna kwa sasa hivi amejikita sana kwenye mziki, kitu ambacho maybe watu wengi wanasema kwamba ni kwa sababu hiyo ndio Diamond Platnumz hataki kumuoa Tanasha Donna kwa sababu ameweza kutengua ile imani au ameweza kutengua ile kauli ambayo Diamond Platnumz aliweza kutamka pale awali kwamba yeye bwana hawezi kukaa na mwanamke kwenye mahusiano ambaye anafanya mziki, na hata kama akibahatika akakaa naye basi hayo mahusiano ni kwa muda mfupi sana atakaa, lakini kwa baadaye lazima tu atavunjika. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho labda kwa sasa hivi kinaendelea baina ya hawa watu wawili, kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi kajikita sana kwenye swala zima la muziki.
Manake radio presenter, lakini pia video vixen vyote kavitupilia mbali. Kwa sasa hivi anafanya mziki na anajitahidi kufanya kila siku ili mradi kuhakikisha kwamba naye anatoka kimataifa zaidi, au sio? Maana hiyo ndo ndoto ya kila mmoja kwamba aweze kufanya kitu, aweze kutambulika kimataifa zaidi. Sasa Tanasha Donna akajikita kwenye mziki na hadi sasa hivi anasema kwamba kuna msanii mmoja ambaye kutoka hapa Afrika Mashariki design kama ameweza kufanya naye collab, au sio, kwenye ile EP yake ambayo itatoka hivi karibuni. Kwa hiyo watu wakasema kwamba maybe Diamond Platnumz hapendi kumwona Tanasha Donna anafanya mziki, kwa sababu hata kwenye ile Wasafi Festival kama kweli Diamond Platnumz alihitaji kumsupport Tanasha Donna, basi angemruhusu kwamba aweze kupanda pale kwenye stage kuburudisha mashabiki, lakini hakuweza kumkaribisha, unaona? Na aliweza pale kuja tu kwa muda mfupi, lakini akaondoka, hakushika mic wala nini wala nini. Kwa hiyo alionekana tu pale kama kumsupport mpenzi wake, au sio? Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa nini sasa Diamond Platnumz kama kweli alisema kwamba yeye bwana hadeti na mwanamke ambaye ni msanii, mwanamke ambaye anafanya naye kazi moja, kwa nini Tanasha Donna yeye kadeti naye? At the same time watu wanataka kujua kwamba je, ndo hiyo sababu ambayo Diamond Platnumz kwa sasa hivi inamfanya kidogo awe na wasiwasi kwamba asimuoe Tanasha Donna kwa sababu anafanya mziki, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo alisema kwamba yeye bwana hawezi kuvifanya, au sio? Na kweli tunamuona hamsapoti kwa aina yoyote ile, labda kama anamsapoti basi anamsapoti kisirisiri kwamba bado mitandao ya kijamii haijanasa hiyo support ambayo Diamond Platnumz anaitoa kwa Tanasha Donna kwenye upande wa mziki, au sio? Kwa sababu matamasha yote, lakini pia Tanasha Donna bado hajasajiliwa kwenye record label ya Wasafi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hamna support yoyote ambayo Diamond Platnumz kaitoa kwa Tanasha Donna, na maybe labda ndo ugomvi ambao kila siku unaibuka baina ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwamba Tanasha hataki kuacha mziki, wakati Diamond Platnumz anaonekana kabisa kwamba yeye mziki kwake hapendi aufanye mtu ambaye anadate naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, au sio? Lakini huenda Tanasha Donna yeye anang'ang'ania, kwa hiyo ndo maana Diamond Platnumz kila siku anampa tele, anampiga tele, anampiga tele, na watu wanasubiria ndoa, lakini ndoa inakuwa haifiki. Nini sababu? Sababu zinaonekana tu ni usaliti wa kimapenzi ambao upo kwa Diamond Platnumz. Wengine wanasema kwamba kuna ugomvi baina ya Tanasha Donna pamoja na Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini yote hayana ukweli. Na hii ni moja kati ya interview ambayo mimi nimeikumbuka kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema hicho kitu kwamba yeye bwana hawezi kudate na mwanamke ambaye anafanya mziki. Sasa inakuwaje anadate na Tanasha Donna? Na maybe ndo ikawa sababu ya yeye kutomuoa Tanasha Donna. Bwana, shusha comment yako kuhusiana na kaka story ambako nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu basi utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine ndapo Mola akijalia. Hala.
Hail the heaven-born Prince of